Nimekuja kumwangalia Ruben.
Si tunajua kwamba Ruben hayupo, kaondoka.
Ndio, alikuwa ananisumbua sana hapo kipindi cha nyuma, siku mbili tatu hizi. Alikuwa anasumbua sana, amemisi mama yake. Ikabidi nimpeleke kwa mama yake mkoani huko Mtwara nilipopata vichenchi.
Hivi unajua kisa kilichompelekea Ruben kutaka kuondoka?
Ni nini?
Ruben kabla hajaondoka alisema kuna binti alimwambia maneno. Na hayo maneno alimpelekea Ruben kutaka kuondoka.
Binti gani huyo?
Kuna binti anaitwa Anete, afu inasemekana ni mchawi.
Mtoto fulani mfupi mfupi.
Nyie mnamfahamu?
Eh, si tunamjua.
Tunamjua.
Anapoishi mnapafahamu?
Eh.
Sasa sawa. Mimi nyie si mnakaa pale chini pale?
Ndio.
Eh?
Hapo hapo.
Eh.
Eh.
Ah, basi sawa. Swala la msingi la kufanya, mimi nina shughuli. Nataka nimalize shughuli zangu hii leo, alafu kesho nitakuwa nina muda.
Ndio.
Kwa hiyo kesho hiyo mimi nitakuja pale bondeni kwenu pale Mponeleke. Na watafuta pale kesho jioni nitakuja, nitawachukua mwende mkanipeleke kwa yule binti nimuone.
Sawa.
Haina shida.
Eh.
Kesho sitakuja asubuhi.
Ah, basi sawa, mimi nitatafuta pale nyumbani kwenu napajua.
Sasa.
Ah.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye
Mume wangu, mume wangu, mbona kama upo sawa? Alafu mbona umevaa kofia yangu?
Una uwezo kulala?
Ni majibu gani unaonijibu haya? Nimekuuliza kingine unanijibu chingine. Mbona kama upo sawa?
Sikiliza, kichwa changu hapa kishavurugika, yaani nimevurugwa, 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 sijui unanielewa? Kwa kama una usingizi lala.
Sasa usiponiambia mimi utaenda kumwambia nani? Niambie ili nijue nakusaidia vipi.
Kwanza nikwambie,
Ndio.
nimefukuzwa kazini.
Umefukuzwa kazi? Kwa sababu gani? Na kwa nini ufukuzwe wewe?
Yaani mpaka nashindwa kuelewa. Leo nikiwa kazini mchana, nimerudi bosi huko aliko, amekuja pale ameniita, ameniambia oh, Mkanzu unahusika na masuala ya uchawi, mmemuua kijana wa watu, sijui Msizwa mmemuua, wewe na mke wako mnahusika na masuala ya uchawi, na yeye masuala ya uchawi bosi hayataki. Kwa hiyo kama wewe unahusika na masuala ya uchawi, basi ondoka nyumbani, sikuhitaji tena katika kazi yangu, maana atakuja kuniharibia kazi yangu. Kwa hiyo sisi anatuambia tumemuua Msizwa, tunahusika na kifo cha Msizwa, sisi ni wachawi.
Mambo ya uchawi yamefika hadi kazini kwako? Mbona ntia? Hata mimi pia mume wangu sina raha katika huu mtaa. Kila nikipita naambiwa mimi muuaji. Yaani kila ninapopita naambiwa eti nimeua. Yaani nakosa raha. Kwa nini nashutumiwa mimi ndo nimemuua wakati sijafanya hilo swala? Yaani da.
Sikiliza, yaani kuhusu swala la wewe kuambiwa wewe mchawi, wewe umemuua, hizo ni skendo tu, lakini wahusika wenyewe wanajulikana, ni wachawi wa hapa mtaani, ndio wameamua kurudi tena na kufanya mambo yao kama hayo. Wanataka kumharibia tu mtu kama hivi, wanakuchafua wewe, wanataka na mimi kunichafua kama hivi, nimekosa kazi. Wao ndo furaha yao, wao ndo raha yao.
Inaweza ikawa ukweli, kwa sababu unamjua yule rafiki yangu Hadija?
Ndio namjua.
Yule rafiki yangu anakaa yeye mama yake na mwanae, lakini ghafla tu mama yake akaanza kuumwa, kaenda hospitali, hakuna ugonjwa wowote unaomsumbua. Ghafla tu akapotea.
Na tumeenda kumtafuta huko mahospitali, polisi, misikitini, makanisani, kote tumemtangaza. Lakini hajapatikana hadi leo. 9 10. Kuna siku nimekutana na mama, akaniambia umenionea watoto wangu. Nikamwambia mimi watoto wako siwajui. Akaniambia kuna watoto wangu wawili hivi nawatafuta, nasikia Karen kawaroga. Nikabaki kushangaa, Karen ninamjua mimi, mbona sio mchawi? Akaniambia Karen ni mchawi, kawaroga watoto wangu. Mimi nikamkatalia, nikamwambia Karen mbona anaomboa wachawi hapa mtaani, na unavyosema wewe Karen ni mchawi, unanikuwa unaniweka katika njia panda. Nikamwambia mbona Karen anasaidia. Basi nikaambiwa yule mama kafa kwa presha na bila mafanikio yoyote kuwapata watoto wake.
Amefariki?
Ndio, kafa kwa presha na watoto wake hawajajulikana hadi leo wako wapi. Kwa hiyo mama watu kafa, watoto wake hajui walipo. Yaani mtaani umekuwa ni balaa. Yaani likitoka hili linaingia hili.
Yaani yule dada aliyoniharibia yule mke wa Msizo.
He? Kumbe mke wa Msizo ndo kakuharibia.
Kaenda kuharibu kila kitu. Yaani yule dada sijui nimemkosea nini. Yaani juzi kati nilikutana naye. Akaniambia, "Oh, sijui umemloga mume wangu, sijui Msizo, sijui na nini, sijui na nini." Dakika mwisho mimi nikamkatalia lakini haamini. Kumbe hajalizika nayo pale. Kalichukua kama lilivyo. Dakika mwisho nikaenda kuharibu tena sehemu ya kula. Kabosi karibu ndo matokeo yake ndo haya. Nipo nyumbani, ndo furaha yake sijui mwenyewe. Binadamu sijui ndo kuje rafiki yangu.
Wewe Aneti,
Mama, naniumiza.
Nakuumiza, umefanya nini?
Panauma hapo kwenye mbavu.
Kwenye mbavu limefanya nini? Sema wewe umefanya nini?
Nilidondoka chini.
Na hiyo midonda vipi?
Nilidondoka.
Wewe ulidondokea wapi?
Hapo hapo nje nyumbani.
Aneti. Aneti unaumia kama hivyo unashindwa kuniambia? Eh? Wewe unataka kufa eh? Eh? Wewe sina kuuliza mimi. Eh? Mbona miguu yenyewe kama imeungua na moto wewe?
Hapana, sijaungua na moto, nilidondoka.
Eh, Mungu wangu Aneti, unaumia ni hata usemi mwanangu kweli. Wewe nikakuchoka utafutie dawa.
Haina haja kunitafutia dawa.
Kwa nini sikutafutie dawa? Kwa sababu gani?
Vitapona vyenyewe.
Hebu nitokee na ujinga wako huko. Vitapona vyenyewe vidonda kama hivyo ni wewe nikakutafutie dawa.
Huyu Karen walivyonifanyia hivi, nikipona atanijua mimi ni nani. Na leo ndio ilikuwa siku ya kummaliza Zakota. Nikipona nitaenda kummaliza.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili.
Karen.
Shikamoo Zakota.
Marahaba Karen, ujambo?
Sijambo. Vipi na mabegi?
Karen, upo humu mitaani au?
Ndio, mimi nipo mbona.
Unajua juzi kati hapa nilikutana na baba yako. Sijui kama salamu zangu alikufikishia.
Ndio, aliniambia. Kaniambia naongera sana, sasa hivi umekuwa shehe. Mungu akupe moyo huo huo, usije ukabadilika.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, lakini mimi bado nina matatizo. Yaani nina matatizo sana kuhusiana na huu mpango wa kuacha mimi uchawi. Yaani ninavyokuambia hapa Karen, nimepewa siku hizi mbili na siku moja ishaisha, imebakia siku moja ndo ambayo ya leo. Sijui unanielewa?
Hapo unavyoona mimi niko na ama ichi mtaa, niko na ama niko nenda zangu kijijini, maana wachawi wananiandama sana.
Zakota, wewe unacheza kama game tu. Hivi wewe wakati uko mchawi, mtu alikuwa na uwezo wa kukimbia?
Ni kweli liko ngumu.
Sasa wewe unapowakimbia huko huko unaweza ukakutana nao pia. Sasa wewe cha msingi ondoa hofu, na kwa kuwa unamwamini sana Mungu, Mungu atakusaidia na mwenyewe nitasimama pamoja na wewe. Na kuhusu Aneti, hataweza kukufuata. Jana nimetoka kupambana naye na nilimpiga shoti.
Karibu Mariam.
Asante Adija. Adija rafiki yangu.
Niambie.
Mimi nimekuja kukuaga.
Uniaga unaenda wapi?
Naenda mkoani kwenye msiba Msizo. Nimeona si vyema mimi kuacha kwenda msibani.
Sio masiara rafiki yangu. Si unajua mtaani huu. Afu ulikuwa mwanaume wako, afu usipoenda msibani unajua watu watakufikiria vipi.
Jamani mama, bora tu niende.
Sawa rafiki yangu, safari njema. Ufike tu salama.
Nashukuru rafiki yangu.
Shoga yangu. Unajua mtaa unaondoka lakini zako mtaa mpaka na uogopa.
Unaogopa?
Hivi unamjua yule Masaidi chizi yule kama hana akili vizuri hivi? Yaani chizi kabisa.
Nampata yule dada si kama
Juzi nimemkutana na mwanae. Maskini mtoto mdogo anahangaika na mama yake. Anahangaika naye mama yake maskini ya Mungu. Mama si unajua mama tena mtu akiwa chizi. Nikamuuliza kwani sasa hivi unaenda naye wapi huyu mama yako? Anaanza kuniambia babangu Dadija haonekani. Haonekani? Haonekani. Nikamwambia sasa usijali, unampeleka mama yako unamuingiza ndani. Nikamwambia sasa mimi nikamsaidia nikawaingiza ndani. Shoga yangu siku ikapita, nikarudi zangu nyumbani. Nimekaa siku mbili tatu nikasema ngoja nikawaangalie kwa sababu unajua mtoto yupo peke yake. Kwenda kule, hakuja kunipa habari hizo mpaka nikastuka. Anambia Dadija, nikamwambia niambie. Hapa kwa mtoto kaja anaitwa Aneti. Mimi nikamuuliza Aneti, eh. Kamwambia kamuua babangu.
Wewe.
Mimi nilistuka ninapokuambia.
Wewe Adija wewe.
Hapo mtoto wenyewe anambia mtoto wenyewe mdogo. Nikamwambia kamuua babako. Kamuua babangu. Nikamwambia weka. Nikamwambia kwanza kamuua babako kivipi?
Na sasa hivi yupo kwa anaugulia maumivu. Kukufuata wewe hawezi. Na si unamwamini Mungu? Mungu yupo pamoja na wewe. Sasa wewe cha msingi, peleka mabegi nyumbani, rudi nyumbani, endelea na swala zako, swali na usiogope, tembea tu kama kawaida mtaani, usihofie chochote.
Karen, hivi unaoyaongea haya ni ya kweli au sijakuelewa bado? Nimepewa siku mbili, moja ndo ya leo, unaniambia nibaki mtaani mumu, si wataniua mimi?
Zakota, usiogope, wewe rudi nyumbani, mimi nitapambana pamoja na wewe. Kwa kuwa unamwamini Mungu, Mungu pia atakusaidia. Kwa hiyo rudi nyumbani ukapumzike.
Asante sana, nashukuru kwa msaada wako.
Sawa, na usije ukajaribu hata kuomba kurudi tena kwenye uchawi Zakota.
Siwezi kurudi kwenye uchawi. Sasa hivi namtegemea Mungu Karen. Naishi kwa matumaini ya Mungu.
Na vipi Boka anaendeleaje kakaako?
Kakangu Boka jambo. Yupo fresh, Mungu anamsaidia.
Sawa.
Sawa.
Wachawi dawa yao inachemka. Sasa hivi nimerudi na nipo na nguvu zangu. Aneti cha jana bado hajakiona kwa kuwa alinikimbia. Ajichanganye tena.
Nyota ya jaa, nyota inayumba.
Akaniambia Aneti yule Dadija ni mchawi mchawi, kamua baba yangu. Nikasema Aneti anakaa mtaa gani? Akaanza kuniambia Aneti yule bibi yake kama Taila Taila sio Taila, chizi sio chizi, naye nasikia toka Midenda. Nikamwambia anakaa mtaa gani, akanielekeza mtaa. Nikakumbuka wale walihama, nikasema ngoja niende mpaka walipohamia. Nikaenda mpaka kwa huyo mama huyo. Maana huyo mama ndo mama yake Aneti yani. Huyo mama anayeugua huo uchizi sijui Taila ni bibi yake Aneti dada.
Yaani bibi yake Aneti.
Kweli dada, mimi nikaenda mpaka pale. Hodi humu ndani karibu. Nikaanza kumuuliza, nikakutana na yule mama yake yule mtoto. Nikaongea naye vizuri, nikamwambia mama. Maana kabisa kama yule kama tuseme dada yangu. Nikamwambia dada, samahani nimekuja hapa. Hamna shida, niambie. Nikamwambia unamjua Saidi? Aneti kaja kwa kina Saidi. Kaambia Aneti mwanao kamuua babake Saidi. Mama yake kwanza akastuka, kamua. Nikamwambia kumbe mwanao mchawi. Akasema mwanangu mbona sio mchawi? Kaka kata ninavyokuambia. Mwanangu sio mchawi. Mwanao sio mchawi. Ngamba mwanao katoka hapa kaenda kwa kina Saidi, kaambia kamuua babake Saidi. Ila mama yake akakataa. Unajua kukataa?
Da.
Akataa dada. Mimi mpaka nikasema nachanganyikiwa sielewi nifanyaje. Na ukiangalia shoga yangu ile familia mimi sasa hivi ndo ningepata 1000 kunyweni chai na mama ni babake, si ndo kama hivyo ninavyokuambia. Chakula cha mchana kama hamna naambeni njooni mchukue nyumbani kwangu chakula. Siku nikipata basi sio kuleni na mchana.
Huyo mtoto anapitia magumu sana, lakini umri wake ni mdogo mno.
We Mariamu wewe.
Mama yake ndo anaomba, baba yake tena ndo hivyo.
Mwisho mimi ndo namuogesha yule mama, nambadilisha nguo, yani kila kitu mimi ndo nafanya.
Mungu atakulipa Dija.
Wewe dada wewe. Yaani nitafanyaje afu kiangalia yani mama sana huruma kwa sababu naye mtoto wa kiume. Hawezi kufanya mambo kama hayo, mara muogeshe mama. Sina unajua mama afu chengine mdogo. Amuogeshe mama yake. Basi ndio hivyo shoga yangu, ile familia ndio sasa hivi ndio hivyo. Mimi ndio nishakuwa kama dada pale familia ile. Mimi mpaka napokuambia shoga yangu mpaka naogopa. Yaani unajua chengine naogopa nini? Naogopa huu mtaa. Ndio naogopa linatokea, lakini chengine naogopa huu mtaa ndugu yangu. Na kama ndio hivyo mtaa kama huu nilikuzoea wewe tu shoga yangu. Ah, na hivyo unaondoka.
Kaka bye.
Safi.
Ah, samahani, nahisi wewe utakuwa ni labda mwenyeji wa huu mtaa.
Hujakosea, mimi ni mwenyeji wa huu mtaa. Hivi kuna shida?
Asante. Ya, mimi ni mgeni katika huu mtaa, nimekuja kwenye msiba hapo wa mke wangu uliotokea hapo jirani, kama unaofahamu, sijui kuna msiba ambao umeshausikia labda.
Nilisikia hapa kuna mama hivi amefariki.
Ya, sasa yule ni mke wangu.
Ah, pole sana.
Mimi bwana kakaangu, kidogo nina shida, nataka unisaidie.
Shida ipi hiyo?
Mimi bwana, kuna watoto wangu walipotea, ila watoto wangu kupotea kwao inaonekana kwamba kuna binti sijui ni mdogo mdogo, sijui anaitwa Karen, sijui ndo kawapoteza. Kwa hiyo nimekuja hapo ili nipate msaada wa kujua kwao hata kina Karen ni wapi.
Kwanza pole sana. Hiyo skendo ya kupotea watoto, hiyo tetesi hata mimi nimeisikia. Lakini sasa huyo mhusika ambaye unaozungumzia huyo Karen, kikweli hilo silo. Maana huu mtaa unaouona huu, mimi hapa na miaka toka nizaliwe mpaka na umri huu, na ujua vizuri sana huu mtaa umekaliwa na uchawi, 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 ushirikina, ushirikina. Yaani ndio umekaliwa na hivyo. Kwa hiyo ile swala la wewe kupotelewa na watoto ni swala la wachawi. Unaniona mimi hapa, mimi na mama yangu wa kunizaa kabisa, lakini hawezi amini ni mchawi. Na hata hivyo huyo mtoto Karen ambaye unamzungumzia wewe ndio aliokuja kumuumbua bi mkubwa, na mimi nikaja kujizilishia, kumbe mama yangu ne ni mchawi. Na hata hivyo huyo mama kashaondoka mkoa, yupo shamba.
Kaka, kaka, inaonekana labda wewe labda ni mgeni tu, inawezekana labda huyu mtoto ndo mchawi mwenyewe, lakini unataka tu kumlinda.
Hao watoto wako wamepotea, wachawi ndio waliosababisha mpaka wapotee. So Karen hahusiki na jambo lolote. Huu mtaa, yani huu mtaa wote sisi ndio tunategemea kwa masuala kama hayo ya uchawi uchawi, ndio tunamtegemea. Na hao watoto wako yeye Karen hahusiki kwa lolote lile. Na hata hivyo huyo Karen ambaye unamzungumzia unasema huyo ni mchawi au anahusika na watoto wako kupotea, mama yake walimuua wachawi walipokuwa wana tabia mzuri, hadi mama yake amemuua.
Sasa kaka, sawa, potelea mbali, mimi nisaidie basi, naweza kumpataje hiyo Karen au kujua hata kwao?
Okay. Hapo ndakusaidia. Wakina Karen bwana walikuwa na mtaa huu ambao ule kuwepo sasa hivi. Sema sasa hivi wamehama kutokana na watu kuwasingizia kama wanavyosingizia wewe. Wamehamia mtaa wa pili kule mbele. Achana na huu mtaa, kuna mtaa wa pili afu kuna wengine wake. Ehe, kule kule. Sasa ukifika kule wewe ulizia tu wakina Karen, wewe ulizia tu vizuri wakina Karen. Ukivuka kutoka ule mtaa pale, Ukimuuliza hata kukuta mtoto mdogo hivi, ukimuuliza unafikishwa.
Nashukuru sana. Mimi ngoja nikamwangalia angalau nikamuulizia, labda anaweza kanipa jibu kamili kule.
Ah, sawa, lakini ndio hivyo.
Ah, shukrani kaka yangu.
Yaani nimevurugwa hapa.
Umevurugwa na nini?
Hivi unakumbuka nilikwambia kuwa yule mkaka alikuwa ananiambia eti nimemchukua maombi yake? Unamkumbuka?
Eh, namkumbuka.
Basi shoga yangu kafariki.
Amefariki yule kaka?
Ndio. Yaani hapa nimebaki kuvurugwa tu.
Eh?
Yaani nimechanganyikiwa.
Pole. Unavurugwa na nini wakati ule sio mtu wako?
Kwani shoga yangu ukumbuke waliniambia mimi nimemchukulia maombi yake?
Eh.
Yaani shutuma zote zinaniangukia kwangu mimi.
Hilo nao neno shoga yangu.
9:10 demu wake ule Msizwa kaenda kazini kwa Msulikanzu, kaenda kumwambia bosi wake kuwa mimi na Msulikanzu wachawi,
Eh.
tumemua bwanake. Hapa napokuambia Msulikanzu kafukuzwa kazi, kasimamishwa.
Tume.
Yaani hata sijui tunaishije. Yaani hapa nimevurugwa.
Pole ndugu yangu. Mbona mwaka wetu?
Nishapoa.
Eh? Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Mimi hadi leo sijui hata mamangu yuko wapi Ashura.
No.
Yaani nikifikiria hali yake alivyo na sijui yuko wapi na sijui anafanya nini.
Pole.
Yaani Ashura anachanganyikiwa, ndugu yako anachanganyikiwa.
Hatari, huu mwaka umetuandama kwa kweli. Maana mimi nachanganyikiwa na hilo balaa linalonijia sasa hivi.
Pole.
Nishapoa.
Pole ndugu yangu. Msulikanzu yupo tu sasa hivi nyumbani.
Yupo tu nyumbani, aseme nini. Yupo. Na hata tujue maisha yetu tunaendaje. Na pale ndo alipokuwa anapategemea, afu ndo kasimamishwa ghafla ghafla. Ba.
Bila shaka wewe ndio Karen.
Ndiyo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karen, nasikia wewe ndio unajua watoto wangu mahali walipo. Wapo sehemu gani?
Watoto wako wakina nani?
Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya jaa, ujasiri ndani ya